Salama.
Na nyie ni vipi?
Sisi ni maafisa wa polisi. Tunamuulizia mtu anaitwa Abi akatuonyesha alikohifadhi maiti ya mtoto mchanga.
Afande Abi ndo huyo hapa na maiti alipohifadhi ni pale, twendeni niwapeleke.
Mama gari.
Nini? Uja uja.
Katuonyesha. Afande, mimi sina nachokijua lakini jamani.
Afande hapo hivi.
Ni wapi?
Hapo.
Fukua. Fanya haraka.
Ehe, huu hapo.
Fungua.
Nini hichi? Du. Hili sasa ni balaa. Huyu jamaa angesema afungue mfuko, singekuwa ni mtihani tena kwangu.
Nibariki Bwana. Nibariki Bwana. Bana Timo eh. Lia fande langu la nguvu. Bwana. Hatari. Mlinzi wa watu wanene wanene tu. Halo. Kumbe shemeji. Halo. Hapana. Kwani kuna tatizo? Mbona umetumia simu ya timu? Hapana, siko naye. Kuna kipindi fulani nilikuwa naye pale supermarket. Sasa akawa kuna sehemu kaniagiza tu.
Basi sawa. Ukitoka huko njoo nyumbani moja kwa moja. Haya, poa.
Aya shemeji. Ah.
Asante Timo.
Asante kushukuru mama.
Bwana. Nibariki Bwana, nibariki.
Timo, hebu nenda ukapumzike, alafu utakuja kesho.
Naam bosi. Sawa bosi. Nashukuru sana.
Bi Tamari, sasa nimeshafanya kama ulivyoniambia. Nimeuhifadhi katika mfuko wa dhahabu ili aweze kukaa angalau masaa 24. Nimemchoma sindano inaitwa formalin.
Sawa, nashukuru dokta.
Usiinuke, inatakiwa upumzike kwa sababu nimekuchoma sindano ambayo inaitwa oxytocin na hiyo karibu iishe nguvu. Kwa hiyo baada ya hayo masaa 2 nitakuchoma nyingine ili uweze kwenda, vinginevyo huwezi kufika hata nyumbani kwako.
Sawa dokta. Mpendwa Abi, sikatai kwamba mimi ni mshamba wa mapenzi. Inawezekana siwajui wanaume na vitimbwi vyao, bali ninachokijua mimi ni kwamba kila mchezea tope humrukia. Nimetafakari kwa makini methali yako ya kitanda hakizai haramu, lakini kwa nini kuache huru na tuwatese wasiohusika? Kila mtu ana mila na miiko ya asili yake, nami sitaki kuvunja miiko ya kwenu. Huyu kiumbe ni damu yako, tafadhali kamzike kwa mujibu wa mila zenu. Miezi 8 si haba kulea kiumbe kisicho na baba, lakini nimeridhia machungu haya. Mimi ni mzinzi na huenda ni muuaji. Yote ni kwa sababu mtoto amefia tumboni mwangu. Lakini ni nani asiye na dhambi baina yetu awe wa kwanza kunirushia mawe? Ninahitimisha kwa kusema sisi sote ni wa Mungu na kwake ndio marejeo yetu. Kwa lugha nyingine, kila nafsi itaonja mauti na muosha huoshwa. Wako Tamari.
Habi. Kwa hiyo huna cha kuniambia eh? We Habi wewe. Habi. Habi.
Bosi, nilivyoona SMS yako tu nikajua hutaki ajue kama nitarudi. Unaona bana, lakini nimemwacha nyumbani kwa mama yake. Unaona bana hapo. Lakini bosi, ina maana tatizo limefikia ukubwa wa namna hiyo.
Ni makubwa kuliko unavyofikiria. Ule mzigo ulioniletea haikuwa bahati mbaya. Hebu twende tukakae pale nikusimulie. Kaboka, siku zote huwa mimi ndo nakushauri, lakini leo nahitaji ushauri wako. Kama nilivyokusimulia mkasa mzima,
Unajua bwana Ebi, kiukweli bila majungu umekosea sana sana sana. Mwanamke, wanawake wengi hawana vifua. Mwanamke hana kifua cha kuhifadhi jambo. Kama sio leo, kesho. Kama sio kesho, mwakani. Unaelewa hapo? Hey. Na hata kupelekesha. Akitaka hichi umpe, akitaka hiki umpe, kile umpe. Bwana ukashindwa kutekeleza, ukashindwa kutekeleza. Yaani anasikia vitu vinamwasha hivi. Anasikia vitu wanawake sasa, kinasikia kitu kinamwasha huko, kinamwasha huko. Anawashwa tu, anawashwa. Hajasema. Hey, anasema mara moja.
Sasa tunafanyaje?
Kwa hilo mimi kazi ndogo sasa, twende. Twende nikuonyeshe. Twende nikafanyeje? Nikakuonyeshe. Utakubali mwenyewe.
Halo, Tamali. Vipi? Ah, sawa nakuja. Poa. Haya.
Toba toba toba. Tanya mwanangu, bado hujaondoka tu. Nenda nyumbani kwako mwanangu. Hata kama kuna jambo zito kiasi gani, bado kisheria siwezi kukuruhusu mke wa mtu ulale hapa bila ruhusa ya mume wako. Hebu nenda mwanangu kabla hujatafutwa.
Pamoja na kuhadithia yote yale, bado unataka niende kule? Mimi siendi. Nimeshajua siri zake, akiniua.
Subutu, anaanzia wapi kukuua? Yaani kama nilijua hayo yatatokea, nilishakuzindika mwanangu. Mchana kweupe jua la saa 7. Tena tembea kifua mbele mwanangu, nenda. Hawezi kukuua.
Una uhakika gani mama? Mimi siendi leo. Kama ni kwenda tutaenda wote, nikiwa mimi na wewe. Kesho asubuhi na wazazi wake. Mimi siendi.
Hilo nalo neno.
Marhaba ni sawa. Mama. Niambie.
Nimekuita ili nisikie utetezi wako, maana siku ile nakufumania sikukupa nafasi ya kujitetea.
Ya kwangu hata sio marefu sana. Ni mafupi tu, ila ya kwako ni marefu zaidi. Lakini acha tu nijiridhishe kwa kulitoa moyoni, ijapokuwa utasononeka sana kwa kunihukumu. Ukweli ilikuwa niende kusoma, na kama unavyojua nilikuwa nipo radhi kutumia hata kipato changu ili kufanikisha hilo. Ulipohamishiwa Mwanza, na mimi nikaomba kuhamia huku ili tuwe wote. Ilikubaliwa, lakini kabla process zote zile kufanyika, nitakiwa kwanza nikutane na atakayekuwa mkubwa wangu wa kazi kwa huku, kwa sababu kitengo changu sio cha kuripoti waziwazi.
Bwana Ruimba Peter, kuja kwako huku kunaweza kutunufaisha sisi sote. Taarifa zako ninazo kabla wewe kufika huku. Najua fika ulikuwa unataka kwenda kusoma kwa ajili ya kwenda kuongeza taaluma. Ni jambo zuri sana, lakini kwa makao makuu isingekuwa rahisi au ingekuchukua muda. Kwa hapa ndoto zako zitaweza kutimia.
Nashukuru sana mkuu.
Sio kwa hivi hivi. Utaenda kusoma. Endapo ukiwa huko kuna kesi ambayo itabidi uifuatilie.
Nipo tayari hata sasa hivi mkuu.
Kuna wadada watatu ambao wapo hapo chuoni wanafanya kazi ya kuwauza wadada wenzao kwa matajiri. Tunawajua, lakini hatuna ushahidi wa kuweka hatiani. Kazi yako unapaswa kutuletea sisi ushahidi. Hivyo basi ujiweke karibu nao, ikiwezekana ushiriki nao ili uweze kutuletea ushahidi wa kutosha.
Sawa mkuu, nitatekeleza majukumu yangu ipasavyo. Kunifumania kwako kulisababisha ile kazi iferi. Ijapokuwa nilijitahidi sana kurekebisha ndani ya wiki moja, lakini ilishindikana. Lakini hilo sio linalonisononesha mimi. Kinachonisononesha ni Tamali wewe kuanzisha mahusiano mapya ndani ya wiki moja tu toka umetoka Dodoma. Tamali, wiki moja. Yaani siku mimi natoka Dodoma nikiwa nakuja nataka kuzungumza na wewe mwanamke wangu, huku nikiamini kabisa Tamali utanielewa. Ndio siku nakuona Tamali unatoka roji na mwanaume. Tena mwanaume mwenyewe Abi, shemeji yako. Katika hili Tamali naomba niwe muwazi. Nilifedheheka sana. Haya. Hebu tizama sasa na huku kuta.
Rui, nisamehe mume wangu. Mambo yote yameenda haraka haraka sana. Hata sijui najiteteaje. Naomba tu nisamehe.
Wewe hata usilie mama yangu, futa tu machozi. Mimi na wewe tutazungumza zaidi. Kwa sasa hivi acha tu nimalize kazi nilionayo kwa sababu deadline ni leo. Baada ya hapo tutazungumza zaidi. Sasa sijui kama tutaongea ukiwa uraiani au utakuwa gerezani.
Nimekosea sawa, lakini usiniombee mabaya Rui. Please, nisamehe.
Mimi naweza kukusamehe. Lakini vipi kuhusu wewe? Unaweza kujisamehe kwa uliyofanya?
Ulikuwa ni ujinga tu. Najuta na mengi. Na niko tayari kwa hukumu yoyote kwangu. Kikubwa tu nipate msamaha wako Rui. Najuta mimi. Najuta Tamari kwa niliyoyafanya. Dunia sijui inaniangaliaje. Nisamehe Rui mume wangu. Nisamehe mimi. Nimekosea sawa. Najuta. Najuta mimi. Najuta mume wangu.
Mbona ghafla sana wazee wangu? Okay, karibuni. Mama Karen, hebu ingiza wageni ndani.
Abi, hakuna mtu anaingia kundani kwako. Hebu tupeke kule ulikozika mtoto Tambiko, sawa?
Mama, mtoto?
Shwaini.
Mama Abi, hebu mwache kwanza tueleze.
Baba Abi, niache na hasira sana.
Mwache kwanza tueleze.
Wazee wangu, mimi nilijua kama hichi kitatokea. Lakini kabla ya kunihukumu mngenisikiliza kwanza. Yawezekana nikawa na utetezi pia wa kutosha kutoka kwangu.
Abi, unataka kuniambia hujui swala lolote katika jambo hili?
Baba, sina chochote mimi ninachokijua kuhusiana na hili jambo lililoleta nyinyi hapa.
Mnafiki mkubwa. Mwanga, mrozi wewe, chawi mkubwa wewe. Abi, hivi ndio nilivyokulea mimi? Hivi ndivyo nilivyokulea mimi mama yako? Abi, umenifedhesha sana. Umenivua nguo. Hivi hii sura yangu utaipeka wapi? Utaificha wapi Abi? Abi, na usipoangalia na kuitia polisi.
Hapana jamani. Hebu mwache kwanza ajielezee huo ugolo wake anaotaka kutuambia.
Mama, sio ugolo. Kabla ya kunihukumu ni bora mnisikilize. Yawezekana na utetezi wa kutosha kabisa na mimi pia.
Habari zenu?
Sawa.
Na nyinyi ni vipi?
Sisi ni maafisa wa polisi. Tunamuulizia mtu anaitwa Abi akatuonyesha alikohifadhi maiti ya mtoto mchanga.
Afande Abi ndo huyo hapa na maiti alipohifadhi ni pale, twendeni niwapeleke.
Mama Karen.
Nini?
Katuonyesha.
Uja.
Afande, mimi sina ninachokijua lakini jamani.
Hapo hivi.
Ni wapi? Fukua. Fanya haraka.
Ehe, huu hapo.
Fungua.
Nini hichi?
Labda kuna mtu anahitaji kumshika mtoto.
No, si kweli, si kweli.
Afande, kuna mtu labda anahitaji.
Hello?
Mkuu, tumechimba lakini tulichokikuta ni mdori.
Nini? Mmekuta mdoli? Hebu nisubiri hapo hapo, nakuja hapo hapo. Hapo sasa hivi.
Sawa.
Msiniue jamani. Msinipige jamani, msinipige wa jamani. Mimi sio mzigo wangu, mimi sio mshiriki. Unaona nimevaa rozari. Msinipige wa jamani. Wewe jamani jamani. Wewe wanataka kunivisha tairi. Wanataka kunivisha tairi.
Aboka.
Wanataka kunivisha tairi.
Aboka.
Wanataka kunivisha.
Weka boka.
Msinipige jamani, msinipige. Msinivishe tairi wa jamani, nisameheni jamani.
Oya.
Unanimwagia petroli. Unanimwagia petroli jamani, unachoma moto jamani.
Weka boka. Oya.
Nini bana?
Mtoto yuko wapi?
Mimi sasa wewe unaona mimi na mtoto hapo. Ngoja basi. Kwani kupeleka.
Wazee wangu samahani sana. Naomba niwaombe samahani sana kwa sababu najua mmechanganyikiwa sana. Lakini labda niwatoe wasiwasi kwamba Abi huyu mnayemuona hapa ndio Abi yule yule mliomlea katika misingi bora na ya kimaadili. Hajabadilika hata sehemu moja kabisa. Ila nilikuwa na jambo moja tu kubwa la msingi nilikuwa nataka nilifanye, lakini nikaona kabla sijamshirikisha mke wangu, nikafikiria ni bora nikamjaribu kwanza nione ana moyo na kifua kikubwa kiasi gani cha kuweza kuhimili mambo, ili baadaye asije akatoa siri ikapelekea mimi kuuawa au kuwindwa na maadui zangu. Ndiyo nikafanya hili jambo, lakini sina mtoto wa zindiko wala wa tambiko.
Nimekuelewa mwanangu. Najua huna tabia kama hizo na wala hujawahi kuwa nazo mwanangu.
Mimi baada ya kuzijua hizi habari zilinihuzunisha sana moyo wangu.
Pole sana mzee wangu, pole sana.
Umeona mwanangu, nilikwambia kuwa na subira, epuka papara. Ona sasa umewasumbua bure wakwe zako, wakati kumbe ni mtego tu ulikuwa umewekewa.
Yaani mama, hata na wewe uniamini? Abi ni mwongo na sijui amefanya nini kutoka binadamu kuja mdoli. Sidhani kama naweza nikawasumbua wazazi wangu kuwatoa kote huku nikuwaleta huku.
Shh, funga mdomo wako.
Lakini mwanangu, si wewe ndio uliyotupeleka alikozika mtoto? Inawezekanaje binadamu kugeuka kuwa mdoli? Eh?
Mimi naomba niwaombe radhi kwa niaba yake. Waswahili wanasema mkono ukishika mavi huwezi kuukata, unausafisha tu, mambo yanaendelea. Wazazi wenzangu, nilikuwa naomba mtusamee sana. Sawa? Abi mwanangu, hebu msamee mkeo.
Naam mama. Mama bwana, mimi kiukweli sina tatizo. Nimeshamsamehe mke wangu.
Mama, Unaomba msamaha nini? Mbona sikuelewi? Mimi sio mweu jamani, nilichokiona ninakijua. Ni hivi, Habi, kuanzia leo mimi na wewe sio mke na mume. Hey, kawatafute washirikina wenzio, lakini sio mimi.
Hebu nyamaza.
Wazee wangu mmesikia. Mmesikia vizuri. Huyu mwanamke anaonekana alikuwa na jambo lake moyoni. Ametengeneza mtego wake, ameona umefeli, ameamua kuwa muwazi. Mama, baba, haiwezekani mwanamke akakufumania na mkaishi kama hakuna jambo lolote ambalo limetokea ndani ya nyumba. Inavyoonekana huyu mwanamke alikuwa anaishi na mimi kwa maslahi yake binafsi na sio mapenzi ya dhati.
Habi! Wewe kutamka maneno hayo kwangu? Okay, sawa. Na kama ni hizo hela, mwanzo ulikuwa na hela wewe? Ulikuwa na pesa? Na sasa hivi nataka kuondoka, hizo pesa zimeongezeka au zimepungua?
Sikiliza, kama unaamua kuondoka wewe nenda, lakini hakikisha unamwacha mtoto wangu hapa.
Mtoto sio wa kwako.
Unasema nini wewe? Bwana, unasema nini wewe?
Kwani hiyo mimba ndio uliibeba wewe?
Wazee, mnamsikia huyo? Wewe mimba uli, yaani ungebeba mimba bila mimi wewe?
Mtoto sio wa kwako.
Amesema kwa hasira.
Hebu funga kopo lako. Mshenzi mkubwa, mwanaharamu mkubwa wewe. Lusu wake nananga mkubwa wewe, manga lichoti. Maneno gani hayo unasema? Ndio umenileta hapa kuja kunifedhehesha mbele za wakwe zako hapa. Unalopoka lopoka tu. Uone hata aibu.
Lakini mama, yote hayo Abi ndo alisababisha.
Unataka kusema huyu mtoto ni wa nani?
Abi alikuwa ananifanyia makusudi sana. Alikuwa ananifanyia makusudi, ananiletea wanawake ndani kisa sizai. Na kila nilikuwa nikimwambia twende tukafanye uchunguzi, alikuwa hataki. Ndipo nilipoamua kufanya mara moja. Nikapata.
Funga kopo lako Tanya. Unasubutu kuongea mbele za wakwe zako, uone kama unanivua nguo mimi mamako? Laiti ningejua kama maneno yako ndo haya mimi nisingekuja. Haya sasa, unataka kusema mtoto ni wa nani? Ni wa nani? Sema sasa, mtoto ni wa nani?
Ama mjui ila Abi anamjua.
Acha kuumauma maneno maneno hapa. Mtoto sio wa kwangu. Sema mbele ya wazee hapa ni mtoto ni wa nani sasa?
Waza moyoni.
Za moyoni?
Msungo mkubwa wewe. Hujafunga na wazazi wako. Shenzi wewe. Naomba utoke hapa usikuone katika macho yangu. Toka hapa. Mtoto mwanga moyoni bila hata aibu. Umekaa hapa tumekulea, tumehapa tumekuja na shida shida zenu hapo. Mwangalie. Huyo mama sio kuwa na haya nyie. Mmekaa mmejajaza kwa nyumba ya mwanangu hapa mnakula mnavimbiana eti mtoto umeenda kukuletea takataka huko. Abi. Abi mwanangu.
Rui, kuna nini?
Yaani kuchachuana wachachuane wengine, kuulizwa nje kuulizwa mimi.
Fanya kilichokuleta. Askari. Asitoke mtu hapa.
Huyo anatoroka.
Wewe tulia hapo.
Unakwenda wapi?
Rudi hapo. Rudi huku.
Asitoroke afande, nilikuwa naenda kuna watu mikono.
Rudi.
Shuka chini. Kaa hapo hapo.
Wapi? Oya, wapi?
Ni pale na afande, ni pale. Ni pale.
Haya. Fungua. Fungua. Fungua faster. Fungua.
Nani sasa
Nini?
Abi angekuja kunisaidia.
Nachimba vizuri tu. Wala haina tatizo. Mimi nafikiri nataka hata msaada wa kuchimba hapa. Mimi nachimba tu. Kafanyeje sasa? Nimeshanikuta haya. Acha tu nichimbe. Nachimba. Chimba. Tayari naendelea kuchimba. Leo naonekana mimi ni mwalimu. Mambo bwana. Kuchimba baba.
Hebu fukua bana.
Nafokoa. Hatua niliyofikia kidogo ni nzuri. Mimi kuna uchimbaji kidogo, sitakaje msaada, mimi mwenyewe nachimba. Ingia kwenye matatizo hivi. Nachimba vizuri.
Oya.
Rui, kuna harufu Rui huko. Wewe unafikiri ni hivi hivi bana?
Hebu fukua wakati ninafikia.
Mm.
Ah, toa. Toa.
Nautoa. Hapa ndo niko nautoa sasa. Hapa nimefikia hatua nzuri ya kuutoa.
Hebu toa bana.
Natoa. Jamani, harufu wewe.
Fungua.
Tayari.
Toa tuone.
Natoa. Wala usijali. Wala usione.
Toa.
Natoa.
Rudisha, rudisha, rudisha. Funga, funga. Beba. Funga, funga, funga.
Natoa nabeba.
Ama kweli ukistajabu ya Musa utaona Firauni. Abi, hii si ndio maiti ya yule mtoto mchanga ulikuwa unakataa nini? Kumbe kweli mwanangu alisema, ila mkutaka tu kumsikia, si ndio? Astakafula, astakafula, astakafula. Hata nifumbe macho vipi katu siwezi kuisahau dhambi ninayoiona hapa. Abi, ulithubutuje kufanya dhambi kama hii? Mchawi mkubwa we, na kwa ushirikina huu Mwenyezi Mungu atakupata kama joka kuu lililoshindikana duniani. Hufai kukaa shimoni wala juu ya mti, lana kum.
Aya sasa, si mlikuwa mnanisema mimi sijafunzwa? Huyu hapo mwaneno aliyefunzwa mshirikina.
Baba, mimi sio mshirikina, ila tu
Sio mshirikina ni nini hicho sasa?
kuna mwanamke ambaye nilikuwa natembea naye. Sasa akapata ujauzito, kwa hiyo mimi nilipokataa ndo anifanyia hivi vituko vyote hivi.
Mwanamke? Mwanamke gani?
Una kifua?
Ndio.
Tamali.
Nani? Siwezi kukubali mimi. Mama, mama, mama.
Tamali Hatibu Ramadhani na John David Bidia mnatuhumiwa kutenda kosa kinyume na kifungu namba 197 cha kanuni ya adhabu sura namba 16 kwa kusababisha kuua kwa kukusudia pamoja na kukitesa kiumbe kisichokuwa na hatia, ambapo ni kinyume cha sheria za haki za binadamu. Kwa mujibu wa kifungu namba 195 Cha kanuni ya adhabu, mahakama hii inawatia hatiani wote kwa pamoja kifungo cha maisha jela na kazi ngumu. Abi Azizi Ligomba, unahukumiwa kwenda jela miezi 7 kwa kosa la kimaadili kwa kukinyanyasa kiumbe kisichokuwa na hatia.